Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Leo mada inasema hivi kwamba kwa nini kuchukua hatari ili tuweze kujihatarisha na kufikia malengo yetu. Kwa nini tuchukue hatari kwenye maisha yetu ili tufikie malengo yetu? Leo nataka nikwambie kwamba kuna faida ya kuchukua hatari kama unataka kuwa mtu mkuu hapa duniani. Hakuna mtu yeyote ambaye unamjua amekuwa mtu mkuu bila kuchukua hatari, kuwa tayari kujihatarisha. Watu waliofanikiwa ni wale watu waliojihatarisha sana, kwa sababu ni kupitia kujiangamiza unajiokoa. Hata maandiko matakatifu yameweka wazi. Yesu akasema kwamba yule anayepambana kujiokoa atajiangamiza, lakini anayejiangamiza atajiokoa. Sasa leo nataka nikufundishe umuhimu wa kuchukua hatari chanya kwenye maisha ili upate matokeo makubwa. Watu wengi kwa nini hawafanyi biashara? Kwa sababu wanaogopa kuanzisha biashara. Watu wengi wanashindwa kusomea kitu fulani ambacho kingewasaidia kwa sababu wanahisi, oh, labda nikiacha shule nikaanza kusomea kitu fulani inakuaje? Mbona kitu fulani hakina ajira? Je, nikikisomea nitafanyaje? Kwa hiyo kwa sababu ya kuogopa kuchukua hatari, tuko tayari kuishi kwenye comfort zone au maeneo yetu ya kujidai, na tukifa tukiwa watu wa kawaida. Sasa nataka nikufundishe ni faida gani utazichukua ili uweze, I mean ni faida gani utazipata unapojihatarisha, kwa sababu ni kupitia kujihatarisha maisha yako yatakuwa bora, miundombinu utairekebisha, utajihusisha na mambo mazuri, lakini pia unaweza kujikuta unaacha tabia hatari ambazo zinakosti maisha yako. Faida hizi ni pale unapochukua hatari na ukakubali kuchukua hatua. Cha kwanza, utakuwa sana wewe binafsi, lakini pia na kwenye taaluma. Utashangaa utaongeza ujuzi. Uko tayari muda mwingine kutopoteza muda kwenye vitu ambavyo havifai. Uko tayari kutotumia pesa kwenye vitu ambavyo havifai. Kuna watu tunasomea vitu, kuna watu tunafanya biashara fulani, kuna watu tunaishi maisha fulani kwa sababu tu tumezoea hicho kitu, lakini kihalisia hatuna future na kile kitu. Mfano, hapa naweza niwe nahitaji kufanikiwa, labda niwe msanii mkubwa. Sasa kwa sababu nahisi kama sitoweza kuanza na nikafanikiwa, niko tayari kubaki na maisha yale yale ya kuzoea kufanya kitu kile kile hata kisichofaa, lakini niogope. Au umeajiriwa lakini unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, uko tayari kukomaa na ile ajira hata kama haikulipi, lakini unaogopa kuchukua hatari ya kujiajiri. Sasa lazima ujue kwamba unapojiajiri ni rahisi sana kukua wewe binafsi, lakini pia kukuza taaluma yako. Lakini cha pili, utaongeza kujiamini. Unapoamua kujihatarisha, unaanza kujiamini na kujiona kwamba wewe unaweza chochote hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, utapata ujuzi bora katika uongozi. Kumbuka, ili ufanikiwe lazima uwe tayari kuwa na nguvu za uongozi. Kumbuka, uongozi una sifa kuu ambazo zitakusaidia: huruma, ubunifu, uamuzi, uwajibikaji. Haya ni mambo ambayo yanakupa uwezo wa kushinda kila changamoto, lakini pia na kuongoza vizuri ukiwa unafanya kazi kwenye kampuni au na watu wengine. Kwa hiyo kujiamini kutakufanya ufanikiwe, kutojiamini kutakufanya udharaulike. Furaha zaidi, I mean fursa zaidi. Unapojihatarisha unaweza kutengeneza fursa mbalimbali ambazo zitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Watu waliofanikiwa wakawa nyota, wakawa watu wakuu, ni wale watu ambao wameweza kujua kwamba wanapojihatarisha basi wako tayari kugusa fursa yoyote. Na ukifuatia watu waliojihatarisha ni watu ambao hawachagui fursa. Fursa yoyote as long as wakishaisoma wakaielewa vizuri, wako tayari kujitoa kwa sababu wana uhakika. Ina maana watu wanaojihatarisha muda mwingine huwa hawaangalii faida ya hapa kwa papa, ila unaweza ukute mtu anaangalia malengo ya muda mrefu na faida ya muda mrefu ambayo lakini itakuja kuwa kubwa zaidi kuliko ya leo angeipata kidogo. Lakini kitu cha Chengine ni ustadi, uboreshwaji wa mpya kwenye maisha yako. Ustadi, yani unajikuta kwamba umekuwa stadi, umeboreshwa na umekuwa mpya zaidi. Lazima tujue kwamba tunapojihatarisha, kwanza tunajikuta tunaweza kuongeza nguvu zaidi kwenye mahusiano, kwenye siasa, kwenye vipengele mbalimbali vya maisha. Tunapojihatarisha wengine, tuko tayari sasa kuingia kufuatilia vitabu, mafundisho na vitu ambavyo vingeweza kutusaidia. Lakini kingine ni vizuizi vya kuchukua hatari. Vizuizi vya kuchukua hatari. Lazima uwe tayari kujua kwamba kwa hiyo hii hapa kwenye ustadi wa kuboreshwa na kuwa mtu mpya zaidi, pale lazima uwe tayari kutoka kwenye comfort zone. Lazima utoke eneo lako la kujidai. Ukishatoka eneo lako la kujidai, ya maana kuna possibility kubwa ya kufanikiwa, kwa sababu watu walioshindwa kufanikiwa ni pale walipokaa kwenye eneo ambapo unakuta walijikuta hawajawahi kuchukua hatua au hawakuweza kuchukua hatua ya kujihatarisha ili watimize malengo yao, wameamua wayazike. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja anaitwa, ni pasta mkubwa tu ambaye alikuwa ni wa nje, ameandika vitabu vingi sana, lakini kitu kimojawapo ambacho nakumbuka aliwahi kusema hivi: utajiri mkubwa na namba moja duniani kwamba haupo kwenye benki, haupo kwenye visima vya mafuta, haupo kwenye maofisi makubwa, ila utajiri mkubwa na namba moja duniani upo kwenye makaburi, kwa sababu kuna watu wengi wamezikwa na vipawa vyao. Kuna watu wengi wangekuwa wanasiasa wakubwa, wangekuwa mabilionea wakubwa, wangekuwa wasanii wakubwa, wangekuwa ni watu wakubwa, lakini kwa sababu walishindwa kujaribu, walishindwa kuchukua hatua, walishindwa kujihatarisha, ndio maana wakafa wakiwa watu wa kawaida. Leo unataka ufe ukiwa mtu wa kawaida ambaye kipawa chako kitazikwa na baadaye uje kuulizwa na Mungu kwamba nilikupa hichi kipawa umekifanyia nini? Au leo utaamua kujihatarisha? Maamuzi yako ya sasa hivi yana nguvu kubwa ya kubadili hatima ya maisha yako. Ningependa tuma maombi 12 tuyaombee kwa jina la Yesu. Wengi wamejibiwa na wewe ni zamu yako. Lakini pia kuna vitabu na ushauri, vitabu zaidi ya 40 sasa vipo, lakini pia na ushauri upo juu ya mahusiano, juu ya ndoto, juu ya ndoa, juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia juu ya imani na utajiri wa kimungu. Maisha ya watu wengi lazima tupige hatua, tubadilike na tuwe watu wakuu. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.